ممكن نقول لك من احسن الفرق في افريقيا وفي العالم. OK، هذا الشيء مطروح منه احتراما لمصر والشعب المصري واحتراما للاهلي. احنايا نشوفوا المستوى تاعنا وين راهو وصل، لان اللي يحب يشوف المستوى تاعو يلعب ضد الاهلي المصري، يلعب ضد الوداد، يلعب ضد الترجي التونسي، يلعب ضد بلوزداد، يلعب ضد هادو الفرق اللي راهم يعني في افريقيا مهيمنين. هادو اللي يقدر الانسان يعمل تقييم تقني، تقييم فردي، تقييم جماعي تاع الفريق ديالو. قول له نكمل لك باش ما تنساش.
Kocha anasema ya kwamba hivi vitu vinakuwa vinaenda kwa wakati. Matokeo yaliyotokea mwanzo ni matokeo mengine na matokeo ya sasa hivi ambayo yataenda kutokea ni matokeo mengine. Inategemea na timu utakayokuwa nayo kwa sasa na timu utakayokuwa nayo kwa sasa tofauti uliokuwa nayo mwanzo pengine. Kwa hiyo swala la kuliweka hili jambo katika hali ambayo ulotaka uliulizia ya kwamba matokeo ya mwanzo na matokeo ya sasa yatakuwaje, hiyo kitu matokeo ndiyo yataenda kuamua kesho, na hakuna mtu asiyojua kwamba Al Ahly ni timu kubwa, ni timu kubwa Afrika, hakuna asiyojua na hakuna kificho katika hilo. Kwa hiyo unapocheza na timu kubwa kama hii, vitu hivi huwezi kuvipanga na mapema kusema kwamba mimi hivi naenda kushinda au naenda kufanyaje, lakini matokeo yatakuja pale tutapoenda, tutajua nini cha kufanya. Lakini kila tunapoingia, maana yake sisi tunachotaka ni ushindi. Unapocheza na Al Ahly, unapocheza na Wydad, unapocheza na timu zote hizi zingine za Afrika, hizi ni timu kubwa na zinaeleweka.
Swali? There are no ladies asking questions. Okay. Microphone? Okay. Yeah.
Hussein Mchomvu kutoka Kitenge TV na maswali mawili kwa kocha moja na Shomari moja. Kwa upande wa mwalimu aliweka camp Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu. Isivyo bahati kuna baadhi ya wachezaji ambao aliwakosa kutokana na ratiba ya FIFA Series wa Kitanzania na wengine pia wa nje ya mipaka ya Tanzania. Hii haijamdistract kwa namna moja au nyingine kwenye maandalizi yake kimbinu, kwa namna ambavyo alifanya assignment kwenda kuwavaa Ahly kwenye mchezo wa kesho. Kwa Shomari, yeah, kama takwimu zimekaa sawa, hii ni robo finali ya 4. Na zote ulikuwepo kwenye hizo robo finali. Hii ni ya 5 tukizikamilisha kwa ujumla. Nini ambacho unawaambia mashabiki wa Simba wategemee kwenye mchezo wa kesho? Mnakwenda mkiwa na mentality ya nusu finali ama bado mnaona ugumu wa kuvuka hatua hii kutokana na giant ambayo mnacheza naye?
Shomari?
Na mimi naweza kusema kama tuko sawa kwenye takwimu zako ambazo umezitoa, naweza kusema kwamba hii ni robo finali ya nne, naenda kucheza robo finali ya tano. Sisi kama wachezaji na timu kwa ujumla tuna malengo ambayo tumeweza kujiwekea katika msimu huu, na target ambayo ilikuwa iko mbele ni ku qualify kwenda nusu finali. Kwa hiyo hatuwezi kufika nusu finali bila kufanya vizuri katika robo finali. Lakini naweza kusema hii ni kurasa mpya na ni mechi mpya. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaiangalia kwa jicho lingine, na tunajua timu ambayo tunakutana nao ni timu kubwa. Sisi tutawapa heshima yao, lakini tunahitaji kufanya vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani.